Migogoro tunaitakia kila laheri pale Yanga sana na mabaya, na hiyo tarehe 8 ndio tutahakikisha kweli migogoro ina faida au haina faida.
Au sio?
Na wazee wao ndio waendelee kula. Yaani wana shida. Nakumbuka mchezaji mmoja aliwahi kusema alikuwa anakula Victown ugali kwa chumvi, ni kweli. Mpaka leo wachezaji wa Yanga wanapita hapa wananunua nyama hapa za kuchoma hapa. Wanunua na juisi hapa. Sihitaji kumtaja, hata ukitaka nitamtaja. Wanakuja hapa kununua maharage wanaweka kwenye mifuko ya kentozi midogo hii. Wanaondoka nayo kwenda Victown. Hata ukitaka niwataje naweza kuwataja. Maisha magumu.
Wataja wakina nani?
Mmoja wapo ndani huyu Baleke. Bwana, mimi naombea mabaya. Tena mabaya sana. Na ikiwezekana hata mwakani ikachukua nafasi ya 4 ni sawa.
Nikachukua.
Mgogoro uendelee vibaya sana. Tena uendelee. Na ningelikuwa na uwezo hata kumsapoti mzee Magoma, ningemsapoti ili hali zidi kuwa mbaya kule. Kwa sababu sasa hivi hawakai pamoja, wanayumba, viongozi wanayumba, wachezaji wanayumba, au makocha wenyewe watakimbia. Na kuhakikishia ukweli.
Sasa mbona unasema
Takia mabaya sana.
asi akaanza kutafuta kwamba wewe ndo mchawi?
Watafute tu kama watatafuta, ila nawatakia mabaya migogoro. Kinapotokea mgogoro lazima kutakuwa na fukufuku la moto pale. Mimi naombea mabaya. Tena tukikutana nao kutaka kuwafundisha adabu tarehe 8 tunawatandika goli 3-0, ndio migogoro iongezeke kuwa mingi zaidi. Ndio. Na mzee Magoma ataendelea kuwa sapoti kwa sababisha migogoro, kwa sababu wanamdhulumu mzee wa watu, na ile timu ni ya wazee. Timu ni ya wazee, wanaendelea kumdhulumu tena mzee. Ndio nawaambia mabaya sana. Mabaya sana. Mzee Magoma yuko kwenye haki. Yuko kwenye haki.
Sasa mbona ulikuwa unasema amekengeuka kwenda kupeleka mahakamani?
Magoma yani alichokifanya ile migogoro si tunaisupport. Nimekwambia hata mara ya kwanza migogoro tunaitakia kila laheri pale Yanga sana na mabaya, na hiyo tarehe 8 ndio tutahakikisha kweli migogoro ina faida au haina faida.
Au sio?
Na wazee wao ndio waendelee kula. Yaani wana shida. Nakumbuka mchezaji mmoja aliwahi kusema alikuwa anakula Victown ugali kwa chumvi, ni kweli. Mpaka leo wachezaji wa Yanga wanapita hapa wananunua nyama hapa za kuchoma hapa. Wanunua na juisi hapa. Sihitaji kumtaja, hata ukitaka nitamtaja. Wanakuja hapa kununua maharage wanaweka kwenye mifuko ya kentozi midogo hii. Wanaondoka nayo kwenda Victown. Hata ukitaka niwataje naweza kuwataja. Maisha magumu.
Wataja wakina nani?
Mmoja wapo ndani huyu Baleke. Kanunua juzi hapa maharage kwenye mfuko, kanunua hapa nini hapo dukani maji, kanunua hapa, wanaondoka kwenda Victown. Hali ni ngumu. Na support mchezaji mmoja wa Yanga alisema anakula ugali kwa chumvi, ni kweli, kwa sukari kule. Maisha ni magumu. Mimi nakwambia wanapita hapa, macho kwa macho, na nimeana mkono hapo, nimemsalimia hapo, anakwenda ana gari yake, sio ndani ya gari si nani, lakini amepita.
Umemwona Baleke lini wewe?
Na kila siku anapita, lazima anunue miogo hapa, anaondoka nayo.
Kwa ananunua miogo, maharage, vyote anafungasha kwenye kifungashio.
Wanaondoka nayo kwenda Victown. Kwa hiyo hali ni ngumu, migogoro iendelee, watakula mpaka visamvu.
Baleke huyu huyu nayemjua Baleke huyu huyu.
Nakwambia hey, Joy Baleke hapa tulikuwa naye hapa,
Si walisema anaenda Simba?
yuko hapa, amepita hapa na jezi zake za Yanga na soksi kila kitu, na jioni akaonekana mazoezini, yupo na amenunua hapa maharage hapa, amenunua hapo na maji, kaondoka. Maharage ya kupika haya, ameondoka nayo. Kwa hiyo inaonekana kule maisha ni magumu, migogoro iendelee, uendelee kuwa magumu.
Kwa kweli hiyo issue ya Baleke umenishtua kidogo, sababu Baleke hatujui kama amesajiliwa Yanga, lakini ndo nazisikia kwako kwamba alikuja kununua maharage hapa kwenu hapa.
Nakwambieje, kama atakataa, wanachama wanajua aliposimama amesimama pale, alipotoka kaja akasimama kule pale wanakoshona viatu pale. Ndo amenunua maji kwenye ile duka la pale na maharage amenunua pale, ndo akaondoka navyo vyote kwenda kwake Victown kule. Kwa hiyo hali ni ngumu, anunua vitu Uswahilini. Wale migogoro iendelee. Yanga wamekwisha, wale wazee wamekwisha.
Mtifuano uendelee.
Kuna nini tena pale? Tarehe 8 hiyo ndio taangalia mshike mshike ukoje na wazee hao.
Asante sana. Asante sana.
Nashukuru sana. Naomba tarehe 8 urudi hapa.
Tarehe 8 nirudi hapa.
Tarehe 9 urudi hapa.
Tarehe 9 usio kaanza kukimbiana hapa kwa tochi.
Urudi hapa. Na we mzee lini akafanikiwa mambo ya mpira bwana?
Nikifika hapa niulize mzee nani?
Manyama.
Mzee Manyama.
Ndio.
Wewe ndo unayemmenyea Manyama Baleke hapa.
Yaani mimi ndo Manyama, niko hapa hapa kila siku utanikuta hapa. Ndio.